Kocha mkuu wa Biashara. Game imekuwa nzuri japokuwa tumepoteza, ila nitapongeza vijana wangu, manake effort imeonekana, wameonyesha ubabe wao. Nasema tume concede goal ya kipindi, I mean, dakika za mwisho, lakini nasema ni makosa kidogo ambapo uzembe umetokea wa defense, but ni mpira huo. So tajaribu tuangalie mechi zinazokuja usoni hapa, tuangalie maanake kutoka nichukue timu hii ndio mechi yangu ya kwanza kupoteza na sijakuwa na timu kabisa, najaribu kupanga mambo yangu. Ukiangalia leo formation pia imekuwa tofauti na vile huwa wanacheza. Najaribu mfumo uwe, maanake mfumo unatengenezwa na wachezaji, so najaribu kuangalia dirisha dogo ili kama nitaweza pata wawili watatu tuweze kuongezea nguvu katika timu. Mbali na nyumbani, jambo mwanzo, kuna strategy ambayo lazima timu hauwezi kwenda 90 minutes ukafukuza, lazima kuna dakika za kufukuza, kuna dakika za kubana, unaona. So mimi according to wao, ukiangalia hakuna mahali goalkeeper ame waste time, ni hii ya mwisho ambao amepoteza muda kutokana na nini? Ilionekana kama amegongwa, lakini yeye mwenyewe ndo anajua nini. Timu yangu hakuna siku nitasema watu wapoteze muda, tutacheza mpaka dakika ya mwisho, unaona. So kupoteza nasema ni makosa, ndio tunalearn. Ukipoteza mechi moja hivi unajaribu kuangalia umepoteza kivipi, unaona. So makosa yale nimeona mimi mwenyewe kama coach nimeona, na benchi langu la ufundi tutajaribu kuwaka kwa hizo areas ambazo tunaona kuna uzembe kidogo. Sema kidogo kumekuwa na upungufu mbele, maana kila mpira ukienda juu unapata unapotea haraka unarudi. Sasa beki imekuwa all the time inafukuza, unaona. So ndio nasema kuna areas ambazo tunajaribu kuangalia tuweze kupata, kuna upungufu mahali. So mimi nasema timu si mbaya, ni timu ambapo ndio najaribu kuanza kuilearn. Ni timu nimechukua sijamaliza mwezi nao, najaribu kusukuma nione vile itakuwa. Ndio katika dirisha dogo hili nasema kuwa najaribu kuangalia sehemu zile, nitajaribu kuongeza wale ambapo tutaweza tukipiga juu watakana mpira, hili midfield wajaribu kuwa support hawa. Si mbaya kupoteza na kujaribu kujifunza kuona, nimepoteza away. Hii ndio mechi yangu ya kwanza kupoteza away. Najaribu kuangalia tuna mechi zingine tatu ambao tumekuja tujaribu tuweze kama tapata pointi 6 ama tupate pointi 4 itakuwa sawa. Maanake ligi imeshikana na ligi imekuwa tough. Ndio nimesema hapo mbeleni kuwa timu ni changa, ndio najaribu kuijenga. Maanake most of the players wale nimekuja, kuna wengine walikuwa wachezi. So unajaribu muda mdogo nimekuwa nao, unajaribu kuwaka kuweza kupata. Wapembeni wale wanajaribu kusukuma, lakini according to me bado sijapata vile atakana. So ndio unaona nimepiga formation hiyo first half, second half nimegeuza. Unaona? Lakini hao wenyewe wamekuja uwanja wakasema pana coach, ile ya kwanza tulikasema no, nyinyi ndio kila kitu, kama mnaweza ichange pale na muifanye itakuwa better. Maana yake umeona uzito umekuwa tukipeleka mpira mbele kushambulia, napata mipira inapotea. So ndio hiyo imesema bado tunajifunza, ndio tunasukuma timu. Mfumo ndio huo mpya, unaona? Maana yake nimekuja mfumo ulikuwa wa kwanza, wa pili, wamecheza mechi karibu tatu, tumecheza vizuri. Ijapokuwa tumecheza nyumbani tumepata win ndogo nyembamba ya one goal one goal, unaona? So bado kuna kazi ya kusukuma. Na ile nasema kuna muda wa kuweza kusukuma katika ile dirisha dogo, tukipata wachezaji wanne wazoefu kidogo. Naona like Chombo. Chombo amekaa na mpira sana, amemiliki mpira kabisa, ameweza midfield ya opponent. So nasema tukipata wachezaji wazoefu kama wawili watatu, ile nitasema timu haitakuwa mbaya. Maanake beki naona defense yangu iko sawa,